Na mtazamaji wa Sanga Media, tuko na mdau wa michezo hapa, lakini pia nataka nimpe fursa ajitambulishe jina lake, lakini pia aweze kutoa tathmini hususan katika mchezo wa leo, maana tumeshuhudia timu ya taifa ya Tanzania imeshinda michezo mitatu, lakini leo imeshindwa kufurukuta na kupata ushindi wa pointi tatu kama tulivyozoea, japokuwa si vibaya wameweza kupata pointi moja, lakini nataka nimpe fursa kiongozi aweze kutoa tathmini yake kwa ujumla, kwa sababu mpaka afika mahali hapa manake ni miongoni mwa watu ambao ni wadau wakubwa wa michezo. Karibu kiongozi, kwa majina.
Kwa jina naitwa ndugu Robert Sina aka Mangisina.
Okay. Unahisi labda Central Africa ni sehemu gani ambako labda walikuwa wako bora zaidi hususan kuweza kukinzana na timu ya taifa ya Tanzania?
Kwa kweli ukiangalia Central Africa haikuwa bora kiasi hicho, tangu mwanzo walionekana wamejilinda, lakini leo tangu mwanzo tulivyoona kikosi tu tulijua kabisa kwamba leo kocha alikuwa na mpango wa kupumzisha wachezaji ambao wamecheza mechi mfululizo kwa ajili ya mechi zijazo.
Okay. Na unahisi labda ni wapi sasa waliwini wapinzani wetu mpaka leo timu yetu ya taifa imeshindwa kupata matokeo ya pointi tatu?
Kwa kweli tulicheza sana mipira ya nyuma ambayo na wenzetu walikuwa wanacheza nusu uwanja kiasi kwamba hakukuwa na mashambulio ya hapa na pale, mpaka pale mabadiliko yalipofanyika kipindi cha pili, walau tuliona uhai wa timu.
Naomba nipe tathmini yako kwa udogo sana, umeonaje kiwango cha Faisal Salum?
Kwa kweli kiwango cha Faisal Salum kila siku kinazidi kukua na inaonekana kabisa kadri timu inavyokuwa pinzani naye anavyoonyesha makali, lakini leo kwa kweli alionekana yuko chini ya kiwango kwa sababu kutokana na timu yenyewe alikuwa anacheza nayo.
Okay. Shukrani sana kwa muda wako.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.